Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, karibu siku nyingine kwenye kipindi cha Kitabu cha Dhahabu, kipindi ambacho kinakupa nafasi ya kusoma nasi vitabu mbalimbali tukiangazia. Na kwa mwaka huu 2023 tumeanza na kitabu chetu cha Pambano Kuu, kitabu ambacho ndio kitabu tumepewa kusoma mwaka huu. Na siku ya leo nipo naye Mchungaji Harold Lisi, meneja wa HHES Jimbo Kuu Kusini mwa Tanzania. Mimi ni mtangazaji wako Rebecca Dennis, na mchungaji, karibu sana. Kabla hatujaendelea na kipindi chetu, tupatie ombi.
Asante sana, tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika kwa njia ya Roho wako Mtakatifu uweze kuongoza kipindi hiki. Bariki mpendwa msikilizaji na hata sisi ambao tumetuweka hapa kwa uwezeshaji wa kipindi hiki, ili kile tunachojifunza, tunachokijadili katika kipindi hiki kiendelee kutufanya tukujue wewe Mungu wa kweli pamoja na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaamini kipindi hiki kitakuwa cha baraka kwa kila mmoja wetu katika jina la Yesu. Amina.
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 Na siku ya leo mchungaji, tutakuwa tukiangazia kichwa cha somo letu siku ya leo kinasema nuru huko Marekani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Na tutakuwa tukiangazia sana sana William Miller. Na kabla lakini pia tutaangazia ule unabii wa Ufunuo pamoja na Danieli.
Yes.
Tukianza, kuna kipindi fulani hivi tuliangalia miale ya nuru kama sijakosea, tuliangalia huyu mtu anaitwa John Huss.
Ndiyo. Mm.
Na sasa tulimwangalia kwa nadharia ya mfano kulinganisha yeye pamoja na wengine ambao walihudumu katika kipindi hicho.
Mm.
Sasa leo ungetupatia kwa ufupi na kwa undani kwa yule ambaye hakupata nafasi ya kutazama kipindi hicho, utuelezee John Huss alikuwa ni nani, lakini pia kazi yake ilikuwa ni ipi kwa ufupi.
Mm. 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 Yeah. Asante sana. Asante sana ndugu mtangazaji, lakini pia kwa wasikilizaji wetu ambao mnatutazama hapa. Ninaomba nianze kidogo kwa kuzungumza habari za mtu anaitwa John Huss. Kwanza kabisa niwakumbushe Waadventista wa Sabato kwa mwaka huu tunasoma hiki kitabu kinachoitwa Pambano Kuu. Na niwakumbushe kwamba hata hizi habari zinazosema za John Huss hazipatikani mahali pengine isipokuwa ukikinunua na ukipata kitabu hiki cha Pambano Kuu. Sasa nianze, huyu John Huss. John Huss alikuwa nani? Kwa ufupi, John Huss alizaliwa katika nchi inayoitwa Bohemia katika bara la Ulaya. Hii Bohemia, mji mkuu wake ulikuwa unaitwa Prague kwa Kiingereza. Bohemia wakati huo ilikuwa ikitawaliwa na utawala wa Rumi wakati John Huss huyu anazaliwa. Huyu John Huss yeye alizaliwa katika familia ya kimasikini. Baba yake alikuwa mtu wa kawaida na mama yake alikuwa mtu wa kawaida. Lakini pia alipozaliwa akiwa bado kijana mdogo, baba yake alifariki dunia. Kwa hiyo akajikuta ni muhanga wa kwamba anaishi tu na mama. Mama yake alikuwa hana kipato chochote, lakini alikuwa ni mcha Mungu. Bwana asifiwe sana kwa hilo. Kwa hiyo kwa ajili ya ucha Mungu wa huyu mama alijitahidi sana kumfundisha huyu John Huss kumjua Mungu. Kwa hiyo alimfundisha John Huss habari za imani. Na John Huss akasoma na baadaye akafikia masomo ya juu. Akaenda akachaguliwa kwenda kujiunga katika chuo kikuu kilicho kinaitwa Prague, ambao ulikuwa ni mji mkuu wa Bohemia.
Wa Bohemia.
Na kumbuka katika kujifunza kitabu hiki, wakati mama yake anampeleka John Huss chuoni, alipokaribia kufika karibu na chuo, alimchukua mwanawe, maana alikuwa masikini kwa hana kipato. Akaenda pembeni kwenye kichaka, akapiga naye magoti kumwombea mwanawe kwa baba yake wa mbinguni, maana hana baba wa duniani. Na alimwombea sana kwamba Mungu, naomba umsaidie huyu mwanangu huyu John Huss ili aweze kuwa vizuri. Akamsaidia, akamwombea. Lile ombi lilikuwa ni ombi ambalo lilibadilisha sana maisha ya John Huss hapo baadaye. Huyu John Huss alikuwa muumini mwaminifu katika kanisa la Katoliki. Alikuwa Mkatoliki wa miaka hiyo, na mara baada ya kumaliza chuo alifanywa kuwa profesa. Alipata elimu ya juu akawa profesa na hatimaye akawa paroko. Tena akawa paroko katika chuo kikuu kile kile alichosoma, akachukua akawa paroko.
Niseme katika miaka yake michache, pamoja na kwamba alikuwa maskini, lakini kwa sababu alimpenda Mungu, alikuwa anasoma Biblia kwa bidii, alikuwa anafundisha. Kutoka kijana wa kawaida ambaye alikuwa maskini, sasa amekuwa profesa, akajulikana sana katika Ulaya ya wakati ule. Kwa hiyo John Huss, kuna kitu kizuri ambacho napenda hasa hasa kimenichochea kusema hiki kitu kidogo kabla tujaanza kipindi cha leo. John Huss aliamini Biblia kwamba ndilo neno la Mungu na sio kitabu kingine chochote isipokuwa Biblia.
Biblia.
Yaani aliamini the Bible, tunasema the Bible and the Bible only, kwamba aliamini kwamba Biblia ni Biblia peke yake. Na akaelewa kabisa kwamba kitu kingine chochote ambacho kitasema kinyume na Biblia au chochote ambacho kiko kinyume na Biblia, hicho sio kitu cha kufuata. Kwamba kilicho kweli ni nini? Ni Biblia.
Biblia.
Hii ni habari ya John Huss. Huyu John Huss wakati huo baadaye akaja akakutana na mtu anaitwa Jerome. Ninagusia kidogo habari za Jerome. Hawa wana matengenezo wawili wote, John Huss na Jerome wote walikuwa na matengenezo. Lakini Jerome alikuwa amepata nafasi ya kwenda ya kwenda Uingereza. Kule Uingereza, Jerome alipokuwa Uingereza akakutana na maandishi ya mtu anaitwa John Wycliffe ambaye tujifunza habari zake.
Yes.
Jerome akaamini, akapenda sana mafundisho ya John Wycliffe. Sasa alipokutana na John Huss, Jerome ndiye aliyempatia John Huss yale mafundisho ya makaratasi, makabrasha, alikuwa na habari za mafundisho ambayo alikuwa anaamini mwana matengenezo ambaye alikuwa ametangulia kuitwa John Wycliffe. Tujifunza habari zake yule ambaye tumesema kwamba alipokufa walikwenda kufungua kaburi lake baada ya miaka 40.
Fukua mifupa yake.
Kwa hiyo sasa Jerome akamfundisha John Huss, akampatia John Huss mafundisho yale ambayo alikuwa anaamini John Wycliffe. Kwa hiyo huyu John Huss akaguswa sana na ujumbe wa John Wycliffe, na kwa namna hiyo akawa muumini wa matengenezo. Sasa kwa nini namzungumzia John Huss? Huyu John Huss kwanza alikuwa paroko. Lakini siku moja John Huss huyu alivutiwa na picha mbili zilizokuwa zimechorwa na wahubiri waliotoka Uingereza ambao walitoa ujumbe kwa njia ya maandishi. Kuna wahubiri fulani walikuja pale Bohemia, wakawa wanahubiri habari njema, lakini wakawa wanakemea mafundisho ya uongo. Wale wahubiri walikuwa wanafundisha kwa njia ya picha. Wakachora picha ngapi?
Mbili.
Picha mbili. Sijui kama umewahi kupata habari hizo. Walichora picha mbili.
Mbili.
Picha moja, unajua walichora nini? Picha moja walimchora Yesu anaonekana anaingia Yerusalemu, anaonekana katika hali ya unyenyekevu kama alivyokuwa, na alikuwa amempanda mwanapunda akiwa na wafuasi wake wale wanafunzi 12 wanatembea kwa miguu. Mavazi yao yalikuwa mavazi ya kawaida, tena yalikuwa mavazi yaliyochakaa kwa sababu alikuwa anafanya safari nyingi, na wanafunzi wake walionekana wakiwa hawana viatu, wanatembea wanaelekea Yerusalemu. Picha kabisa ya kinyenyekevu kabisa. Hiyo picha ya kwanza wahubiri wakamchora Yesu, wanamuona pale Yesu na wale wanafunzi wake, halafu na wanaonekana wako katika mavazi ya kawaida.
Wanafunzi.
Halafu picha ya pili ilikuwa ni msafara wa Papa. Hii picha ya msafara wa Papa akamchora akiona Papa anasindikizwa na makardinali akiwa amevaa majoho ya kitajiri, amepanda farasi aliyelembwa vizuri na ametanguliwa na wapiga tarumbeta, makardinali, maaskofu wamevaa mavazi ya kumetameta sana. Sasa hizi picha mbili zilibandikwa pale Bohemia, mahali ambapo John Huss aliona hizo picha. Picha moja inamuonyesha Yesu mwana kondoo akiwa katika mavazi ya kawaida, amepanda mwanapunda, wanafunzi wake wanatembea kwa miguu, wako katika mazingira ya kawaida. Alafu picha moja imemchora Papa, kiongozi wa dini, lakini akiwa tofauti kabisa na vile Yesu alivyokuwa.
Na vile picha.
Katika picha hizi kulikuwa na hubiri kubwa sana, na kila mpita njia aliyekuwa anapita pale, hakuna hata mmoja aliyeshindwa kutambua fundisho ambalo lilikuwa limejificha katika hiyo michoro hiyo. Alipoziona huyu John Huss, ziligusa sana akili yake na kumfanya achunguze sana maandiko matakatifu. Akaanza kujifunza sana. Picha hizi zilionyesha tofauti ya wazi ukilinganisha na maisha ya Yesu alivyokuwa, maisha ya unyenyekevu, halafu na maisha ya mapapa na vile viongozi wa dini jinsi walivyokuwa, namna ambavyo walikuwa na viburi na majivuno na wamejinua kana kwamba wao ni Mungu, kinyume na unyenyekevu ambao dini ya kweli, dini ya Biblia ilikuwa inafanya nini? Inafundisha. Na Kwa habari ya picha hizo ambazo zilileta hubiri kubwa, hata ziliamsha ghasia kwenye ule mji wa Bohemia. Ziliamsha ghasia hata wale waliozichora wale wawili, ikabidi wakimbie, ikabidi watoroke pale, maana zikaonekana kwamba ni picha ambazo zimeanzisha hali fulani hivi, maana zilikuwa zinaonyesha ufalme wa Kristo haukuwa wa kidunia, lakini mapapa wamechukua ufalme kama nini?
Mm. Mm.
Kama wa kidunia.
Umefanya kidunia.
Na hata hapa kuna fundisho la kujifunza hapa. Unajua tunajifunza nini hapa? Kwamba kanuni ile ile inayowapima viongozi wa watumishi wa Mungu wa kweli ni unyenyekevu, sio majivuno, umaridadi, kuvalia mavazi ya juu yenye gharama na heshima za kidunia ambazo Kristo Yesu alipoishi hapa duniani aliishi maisha ya kawaida ambayo aliweza kuwafikia hata watu wengine.
Mm. Mm.
Alikuja kwa katika maisha ya chini ili hata wale wa chini wote wajue kwamba naye ni mwokozi wao.
Mwokozi.
Hakuja kwa matajiri, hakuja kwa watu wa namna hiyo. Tofauti na viongozi wa dini wa sasa ambao wana majivuno na kama ambavyo picha hiyo ilikuwa inasema. Lakini nije sasa nije hapa ninapotaka kuhitimisha, maana kumbuka ninatoa muhtasari wa kile kilichopita.
Mm.
Picha hizo zilisababisha picha taharuki katika huo mji. Zilisababisha wale wainjilisti, nimesema kwamba wachoraji wakaondoka. Picha hizo zilifungua akili ya John Huss na akazama sasa katika mafundisho mpaka akagundua makosa. Pamoja na kwamba John Huss alikuwa rafiki wa mfalme na malkia, lakini kilichomfanya awe kama alivyokuwa ni ile imani yake, ujasiri wake na msimamo wake. Na huyu John Huss tunaelewa habari zake namna ambavyo ilifika wakati ambapo aliitetea imani, akaanza kupinga mafundisho ya uongo mpaka alipochomwa nini? Moto. Hiki picha kinaeleza kwamba maisha ya John Huss yaliishia kwenye kuchomwa nini?
Choma moto.
Yaliishia kwenye kuchoma moto.
Mm.
Hata hivyo, wakati fulani watu wengine wanajiuliza kwamba hivi Mungu huwa yuko wapi? Kwa nini alimwacha mtumishi wake wanamkamata, anaenda anachoma moto?
Mpaka akachomwa na moto. Mm.
Hivi Mungu yuko wapi? Kwa nini Mungu anaruhusu watumishi wake wateseke, waingie katika shida kama hizo?
Wateseke.
Hivi kweli Mungu anasikia maombi? Kwa nini asiwaokoe? Kwa nini asifanye miujiza? Maana hata hivyo dunia huwa tunaweza kujiuliza namna hiyo.
Mm.
Lakini Mungu alikuwa pamoja na John Huss hata kama aliungua moto.
Mm.
Maana anasema mimi niko pamoja nawe siku zote hata ukamipo dahari. Nataka kuniuliza swali lingine.
Mm. Ehe, hapo hapo mchungaji, kwenye swala la mavazi. Sasa kwa hiyo inamaanisha kwamba tukivaa mavazi ya kawaida ambayo labda sasa kwa wakati ule Yesu mavazi yao yalikuwa yanafahamika tu ni kanzu ya moja kwa moja, labda mtu afunge mshipi, na kama ana fedha sana atavaa viatu vile vya kamba kamba, sandals. Sasa kwa upande wetu sasa hivi kidogo ni tofauti. Kwa unapoongelea mavazi, mtu wa Mungu anatakiwa avae kawaida. Inamaanisha mavazi yaliyochakaa, yaliyochanika chanika ama imekaaje?
Haimaanishi hivyo, haimaanishi hivyo. Tunapaswa tuvae vizuri, tunapaswa tuvae kwa heshima, tunapaswa tuwe watu wa kawaida, tusiwe watu wa juu, tusiwe na kiburi, tusiwe na majivuno. Ninazungumzia kitu ambacho kilikuwa ni tofauti na wale viongozi wa dini walivyokuwa wakati ule.
Okay. Mm.
Na hata sasa ninasema kwamba bado tunapaswa kuonyesha unyenyekevu, uchaji wa Mungu.
Okay. Kwa hiyo kile ambacho picha ilikuwa inaonyesha sana sana ni utofauti wa unyenyekevu kati ya.
Lakini mavazi ilikuwa kemeo kubwa kati ya unyenyekevu wa Yesu Kristo na wale mapapa na viongozi wa dini wakati waliokuwa wanajidai kwamba wao ni wawakilishi wa Mungu.
Okay, sawa. Sawa, sawa.
Walikuwa wanamwangalia kwamba huyu Yesu hakuishi hivi, huyu Yesu hakufanya hivi, huyu Yesu hakufanya hivi, Yesu hakuwa namna hiyo, Yesu hakuwa anafanya hivi.
Mm.
Alikuwa mtu aliishi katika maisha ya kawaida, sio maisha ya majivuno walionayo viongozi wa dini.
Sawa. Mm.
Sasa nikagusia kwamba Mungu huwa yuko pamoja na watoto wake hata kama wakipitia shida.
Mm.
Hata kwa John Huss mpaka anakamatwa, Mungu alikuwepo.
Alikuwa
Ule wimbo unasema kwamba anakuwa sehemu ile ile aliyokuwa wakati mwana wake Yesu alipokuwa anafanya nini?
anasulubiwa.
Anasulubishwa pale msalabani.
Mm.
Kwa hiyo jibu anakuwa Mungu alikuwa yupo. Wakati fulani anaweza akaruhusu watumishi wake wakapata mateso kama alivyoruhusu Yohana Mbatizaji ilikatwa nini?
Kichwa.
Kichwa.
Mm.
Akaruhusu yule Stefano akapigwa na nini? Na mawe.
Mawe. Mm.
Yakobo akauawa kwa upanga.
Mhm.
Nisome fungu la mwisho hapa ili tunapohama katika wazo la John Huss.
Mm.
John Huss aliuawa kwa kuchoma moto. Na Mtume Paulo kwa Waebrania anasema wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo. Ninasoma Waebrania 11 fungu la 36 hadi 39.
Mm.
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani, walipigwa kwa mawe, Walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi na kadhalika. Hawa watu walikuwa wakiteswa, wakitendwa mabaya.
Mm.
Kwa hiyo hawa wana matengenezo ambao tuna kwenye kitabu cha Pambano Kuu kinawaonyesha wengi. Nimetaja Jerome, nimegusia, nimetaja hapa John Huss.
Mm.
Tutazungumza tena mtu mwingine ambaye yeye kwa namna nyingine hivi karibuni hapa, habari za William Miller.
Mm.
Ninazungumzia watu ambao walikuwa mstari wa mbele katika kufanya kazi ya Mungu, na Mungu aliwapitisha mahali mbalimbali ili waweze kutupatia somo la kujifunza. Niseme ujumbe wa John Huss wa kuambia watu wajihadhari, alikuwa anawatahadharisha watu juu ya kujihadhari na mapokeo ya wanadamu ili waendelee kumtegemea na kumwamini Yesu Kristo.
Mm. Mhm.
Kwa ufupi ndicho ambacho naweza kusema kuhusiana na John Huss.
Asante sana mchungaji.
Yeah.
Sasa tukimuunganisha John Huss pamoja na William Miller, nuru mpya ambayo iliingia ulimwenguni kipindi hiki cha William Miller ilikuwa ni ipi?
Sasa tunahamia habari za William Miller. Kwa wasikilizaji wetu mnaotusikiliza, sura ya 18 na sura ya 19 ni mojawapo ya sura za muhimu sana ambazo zinapaswa zieleweke vizuri mwaka huu tunaposoma hiki kitabu cha Pambano Kuu.
Na tisa. Mm.
Nikianzia kuzungumzia habari za William Miller, swali linakuja, William Miller alikuwa nani?
Mhm.
William Miller alikuwa mtu mahususi sana katika historia. William Miller, Mungu alimtumia kutangaza au kuhubiri habari ya marejeo, habari ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kama wana matengenezo wengine, historia ya Miller alianza katika kile ambacho tunasema kwamba the humble beginning. Alianza katika mwanzo wa unyenyekevu sana, mwanzo mdogo. William Miller na yeye alizaliwa na kukulia katika familia za kimasikini, katika mazingira magumu kama nilivyozungumza habari za John Huss na hata habari za John Wycliffe.
Mm.
Alizaliwa katika mazingira ya kawaida. Yeye alizaliwa katika nchi ya Marekani ya Kaskazini. Baba yake alikuwa captain katika jeshi la mapinduzi. Mama yake alikuwa ni mcha Mungu kweli kweli. Na katika maisha yake Miller alipewa mafundisho ya dini na hasa mama yake. Yaani hapa naona mchango wa mama, contribution of mchango wa mama katika maisha ya mtoto.
Mm.
Unajua hata ukifuatilia vizuri sana utaona ana Huss, mama yake alifanya kazi sana mpaka alimpikisha magoti pale akamwombea. Na hata huyu William Miller mama yake alifanya nafasi kubwa sana. Labda pia nilisema hili tunaposoma kitabu cha Pambano Kuu, akina mama mna mchango mkubwa kwa ajili ya watoto wenu.
Mhm.
Wengi tupo kwa ajili ya mchango wa mama pamoja na akina baba, lakini akina mama mna mchango mkubwa kabisa, mafundisho ni ya muhimu sana.
Mm.
Kwa hiyo huyu naye William Miller, mama yake mzazi pia alifanya kitu kikubwa sana katika kumwekesha, kumkalilisha, kumshikisha mtoto wake kile ambacho kilikuwa ambacho alikuja kukifanya katika maisha yake ya mbeleni.
Mm.
Huyu William Miller baada ya kuwa alipofikisha miaka 34 ndipo hasa alipoanza kujitambua na kujitoa kabisa kwa Mungu na kujielewa, na akajitambua kwamba yeye ni mdhambi, na hivyo kuanza katika safari yake ya kumtafuta Mungu. Alianza kwa kusoma Biblia. Huyu William Miller alisoma Biblia. Ye mwenyewe anasema Biblia ikawa ni kitabu changu kikuu cha kujifunza.
Mm.
Haya ni maneno ambayo ninanakili katika sura hii ya 18.
Mm.
William Miller mwenyewe anasema kwamba Biblia ikawa ndicho kitabu changu kikuu cha kujifunza. Lakini pia anasema kwamba niligundua kuwa mambo yangu yote ambayo nayatamani yapatikane katika Biblia, mambo yangu yote ninayotamani yapatikane yanapatikana katika Biblia. Haya ni maneno ambayo ninanakili moja kwa moja ya William Miller.
Mm. Mm.
Na anasema na ni tiba kila ugonjwa wa moyo imo ndani ya Biblia. Halafu anaendelea katika ukurasa 264, labda pengine niseme kabisa kwa kusema hapa 264 kuna kitu anakisema hapa kidogo. Anasema nilipoteza hamu ya kusoma. Nilipoteza hamu ya kusoma vitabu vingine. Nilielekeza moyo wangu kupata hekima itokayo kwa Mungu. Mwisho wa kunukuu. Yaani katika maisha ya William Miller ulifika wakati anasema yeye mwenyewe kwamba alipoteza hamu ya kusoma vitabu vingine isipokuwa Biblia. Sijui katika maisha yetu kwamba tuna kiu, tuna shauku kiasi gani ya kusoma nini?
Biblia.
Wakati fulani tuna kiu ya kusoma riwaya, hadithi, tamthilia, the comedy, kufuatilia kwenye gazeti, si Nipashe, si nini. Wengine wanafuatilia hadithi za mapenzi, na wengine wanafuatilia mambo mengine, na mwingine unakuta na kitabu kikubwa hilo labda lina novel tu au habari za mtu fulani, na anachorea, anafanya hivi, anasafiri, anaenda Uingereza, anaenda wapi wapi, kwenye meli, kwenye basi, kwenye nini hivi. Lakini Miller anasema yeye katika maisha yake kama kuna kitabu ambacho alikipenda sana na hata kilifanya akapoteza hamu ya kusoma vitabu vingine ni Biblia.
Biblia.
Hivyo wakati nasoma hapa sentensi nikasema, yeye Mungu nisaidie. Hivi mbona wakati fulani
Mungu atusaidie na sisi tuwe na hamu ya kusoma Biblia.
mbona wakati fulani unaona unakuwa na hamu ya kusoma vitu vingine hata sio Biblia.
Hata Biblia.
Sasa William Miller ndivyo alivyokuwa. Kilichomsaidia Miller kuelewa Biblia kimetajwa katika ukurasa wa 264. Labda hata kabla hujaniuliza swali lingine, nimeona kuna fundisho kubwa hapa na naomba niliseme kabla sijaenda kwenye kitu kingine.
Sawa, karibu.
Hii hapa kuna kitu kilichomsaidia Miller kuielewa Biblia, na hicho kitu ni cha muhimu sana. Na hata yale mambo mengine ya unabii wa kukotolewa umegusia kidogo vitu ambavyo viko hapo. Ni nini hasa kilikuwa mwongozo wake? Katika kitabu hiki hiki ukurasa 264 ninapendekeza mpenzi msomaji akipata nafasi aende akasome mahali hapa. Anasema hivi wakati anasoma Biblia William Miller, kurasa 264, anasema alijitahidi kuondoa maoni potovu yote aliyokuwa nayo kabla anapokuwa anasoma Biblia, na akiweka pembeni aliweka pembeni vitabu vinavyofafanua Biblia. Anasema alilinganisha maandiko kwa maandiko kwa msaada wa rejea zilizo pembeni mwa kurasa za Biblia na kitabu chenye orodha ya maneno yaliyo mengi ya Biblia yaliyopangiliwa kialfabeti. Yaani ukichukua hii Biblia yako hii, ukichukua Biblia hii, si unakuta kwamba kuna rejea, kuna reference pembeni hizi hapa. Kwa hiyo yeye katika kujifunza kwake, yani alikuwa akilinganisha ili kumsaidia kupata maana.
Maana.
Kupata maana. Anaendelea anasema kwamba maneno mengine yaliyo alipanga kujifunza Biblia kwa muda maalum ule ule na kwa utaratibu maalum, akianzia na kitabu cha Mwanzo na akisoma fungu kwa fungu. Hakuendelea mbele ya aya ambazo alikuwa akijifunza mpaka maana ya aya hizo zilizokuwa zimetangulia zimeeleweka kwake. Alipogundua jambo lolote lisiloeleweka, ilikuwa desturi yake kulinganisha aya husika na aya zingine zote zinazogusia jambo hilo alilokuwa akilichunguza. Kila neno liliruhusiwa kuchangia katika kufafanua jambo lililodokezwa na aya husika, na ikiwa wazo la aya hiyo liliafikiana na aya zingine, tatizo liliisha. Kwa njia hiyo alijifunza mpaka akafikia mahali ambapo huyu William Miller akafikia mahali pa kuisoma Biblia yake vizuri na kuweza kuielewa.
Ule mila.
Yeah, niache uendelee swali lingine.
Sasa kabla hatujaenda kwenye mapumziko mafupi, katika hilo swala la kurejea vitabu vingine ndani ya Biblia. Sasa ni sawa kutumia kitabu kingine kama hizi Bible commentaries katika kurejea kile ambacho mtu anasoma kwenye Biblia?
Ni kweli kabisa, ni sawa na ni muhimu kutumia vitabu vingine vya kukusaidia uweze kuielewa Biblia. Vitabu vinavyoweza kurahisisha, kwa mfano Bible Concordance, Bible Commentaries. Zamani ukiacha siku hizi kidijitali tunaweza kutafuta mafungu hata kwenye Google, unauliza fungu sasa unapata, lakini zama hizo ambazo maandishi mengi yalikuwa yanaandikwa kwa mkono, kwa hiyo ili uweze kuelewa Biblia kulikuwa na Bible Concordance, kuna vitabu fulani makubwa yalikuwa yapo yamepanga maneno ya Biblia kutoka A mpaka Z. Ukitaka kutafuta aya fulani labda imeandikwa toba, unaandika maneno ya T T T yote unatafuta pale, inakusaidia kupata fungu la Biblia liko wapi, liko wapi, liko wapi, liko wapi, kuacha ulimwengu sasa hivi wa kidigitali.
Fungu la Biblia,
Kwa hiyo ni vizuri na ni muhimu kutumia vitabu vingine vinavyoweza kusaidia, kutumia Bible Concordance.
vitabu vingine
Na leo hii tunasema ili kuweza kuelewa Biblia vizuri ni vizuri kuwa na Biblia ya Kiswahili kama unasoma Kiswahili, na Biblia ya Kiingereza kama unajua pia Kiingereza, na Biblia ya Kijita kama wewe ni Mjita, au Kijaluo kama ni Mjaluo, au Kigogo kama ni Mgogo. Hata mimi na Biblia ya Kigogo inanisaidia, inanipatia maana kubwa, au Biblia za makabila kwa lugha yangu, Biblia ya Kiswahili cha kisasa, matoleo mbalimbali ya Biblia yanakusaidia sana unapojifunza Biblia kuweza kuelewa ukweli wa Biblia.
kwa lugha yako sasa. Kuelewa zaidi.
Ndio.
Mchungaji, mawazo ya kurudi kwa Yesu tukiwa tunaenda kwenye mapumziko yanaweza kumfanya mtu akaogopa. Yaani ukiwazia sasa ile Yesu atakavyorudi na vile Biblia inasema Watu waliokufa watafufuliwa, kama haujatenda mema ndo kifo chako, ukifa hiyo ndo umekufa milele, hamna cha kufufuka, hamna cha kufanya nini. Inaweza kumfanya mtu akakata tamaa ama kuogopa.
Katika hilo jinsi Yesu atakavyokuja mara ya pili kunaweza kumkatisha mtu tamaa ikiwa anaipenda dunia. Ikiwa kurudi kwa Yesu mara ya pili kwake sio tumaini la baraka, kwa maana ya kwamba maisha yake yako kinyume na neno la Mungu. Lakini ukweli tujuavyo, ambao tuna shauku ya kuokolewa, tuna shauku ya kutoka katika dunia hii yenye shida, yenye magonjwa, yenye mateso, yenye kensa, yenye mambo mabaya hivi, kurudi kwa Yesu mara ya pili inakuwa habari njema sana kwa watu ambao wanatambua kwamba tuko kwenye shimo la dhambi, tunatamani kuokolewa. Kwa hiyo ni habari njema. Lakini kwa mtu ambaye hampendi Mungu au maisha yake hayalingani na mapenzi ya Mungu, inaweza isiwe kwake habari njema.
Sasa huyo mtu ambaye anapata wasiwasi ama anakuwa na hofu, ni kitu gani anatakiwa kufanya mpaka kiasi kwamba akiwaza lile tukio la kurudi kwa Yesu ama baada ya kurudi kwa Yesu itakavyokuwa, anapata amani moyoni?
Kwanza kabisa muktadha wa hii habari tunayoisoma, hiyo hofu na mashaka kuhusiana na kurudi kwa Yesu mara ya pili au mwisho wa dunia kama ilivyokuwa huko nyuma, kwanza ilikuwa inachangiwa pia na dhana potofu walizokuwa nazo juu ya moto wa mateso. Tumegusia katika kipindi kilichopita na nini. Kwa hiyo Mungu alikuwa anachorwa kama mkatili hivi, Mungu ambaye anatesa, anamfanya hivi. Na hata kuna wengine ndugu zetu wengine wanasema kwamba mtu anaenda kukuzimu, anapigwa marungu, anaulizwa ulikuwa mtume wako alikuwa nani na hivi. Kwa hiyo Mungu anachorwa kama ni mtesaji hivi, inamletea hofu. Lakini tunapomwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yetu, tunaokolewa kwa imani, kwa kumtegemea yeye. Hata kama tulitenda dhambi, kwa kuwa tuliomba msamaha, dhambi zetu zilisamehewa.
Tunakuwa na nafasi.
Kwa hiyo tunaweza kungoja kurudi kwa Yesu mara pili kwa furaha na kwa amani na kwa matumaini.
Asante sana mtazamaji wa Hope Channel Tanzania. Tunaenda kwenye mapumziko mafupi. Tutakaporejea tutaendelea na kipindi chetu. Kipindi hewani ni Kitabu cha Dhahabu. Upo nami Rebecca Dennis nikiwa naye Pastor Harold Lisi. Endelea kuwa pamoja nasi. Karibu tena katika sehemu ya pili ya kipindi chetu siku hii ya leo. Kumbuka tunaongelea nuru huko Marekani. Tumeangalia vitu kadhaa tukiwa tunamwongelea William Miller siku ya leo, lakini pia tunaongelea kuhusu masuala mazima ya unabii wa Ufunuo na Danieli. Na mchungaji, tukiwa tunaendelea hapo, Mama White ameongelea kuhusu utaratibu wa maandiko na kuhesabu. Alikuwa analenga nini hasa katika swala hili?
Tunapozungumzia maandiko na kuhesabu, haya maandiko ya Biblia, hasa tunapojifunza unabii wa Biblia. Unabii wa Biblia unapaswa tujifunze vizuri kwanza kwa kuvisoma vitabu hivi vya unabii vizuri, na kuna namna ambavyo kuna katika Biblia kuna sehemu ambazo zinaeleweka moja kwa moja literally kama zilivyoandikwa, maana sio fumbo, sio unabii. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yameandikwa katika lugha ya kiunabii. Kama ambavyo tunasema kwamba mwaka mmoja unasema badala ya siku moja, kama ambavyo tutagusia hapo mbele, siku 2300 zinazowakilisha miaka 2300 halisi.
Sawa sawa na siku 1000.
Na Mama White pia katika kitabu hiki cha Pambano Kuu anaunga mkono kile ambacho Biblia inasema na ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo Mama White anaunga mkono kile ambacho Biblia inasema, tunapolinganisha vitabu vya hesabu tutaona mbele, lakini ndivyo Biblia inavyo. Tunapotafakari unabii tunapaswa kuweka hesabu kama zilivyokaa namna hiyo.
Musa wa unabii ni nani? Au Musa na nabii?
Tunaposema kwamba Musa alikuwa nabii wa Mungu, na wale wote ambao wanafanya kazi kama watumishi wa Mungu ni kama akina Musa wa leo.
Sasa injili ya ulimwengu ni injili gani hii na ni injili ya namna gani ambayo mwandishi amekuwa akiongelea?
Tunapozungumzia injili ya ulimwengu ni huu ujumbe unaoitwa ujumbe wa malaika watatu. Inaitwa ujumbe wa malaika watatu kwa maana kwamba imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 aya ya 6 mpaka aya ile ya 13 ambayo inazungumzia juu ya injili inayopaswa kuhubiriwa katika ulimwengu wa sasa, inayowaonya watu juu ya hukumu au saa ya hukumu ya Mungu ambayo inakuja mbele yetu. Ndio ujumbe ambao mwandishi wa kitabu hiki anasisitiza, anahimiza, hii tunasema roho ya unabii iweze kuhubiriwa kwa nguvu. Na neno lenyewe linasema kwamba tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kwa ushuhuda kwa mataifa yote, katika Mathayo 24:14, na hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Ihubiriwe ulimwenguni kote. Sasa injili hii inahusika vipi na ule mwisho wa kushangaza ambao Mama White ameongelea?
Injili hii inahusika na mwisho wa kushangaza kwa sababu baada ya injili kuhubiriwa ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo injili hii itakatwa, itakuja kukatwa, itakuja kufungwa kwa namna ambavyo dunia wanadamu watawekwa katika makundi mawili, wale watu walioamini waweze kuokolewa na wale ambao wamekataa waweze kuhukumiwa.
Na wale ambao
Itakuwa na mwisho wa kushangaza kwa sababu itaweka watu katika makundi mawili, yaani wewe utakuwa upande mwingine, mimi upande mwingine, upande mmoja, wale walioamini na wale ambao watapotea, kwa maana ya kwamba mwisho wa yote, pamoja na ukweli kuhubiriwa kwa redio, kwa televisheni, kwa vyombo vya habari, kwa sauti ya unabii, kwa njia zote, mahubiri ya hadhara, barabarani, kila mahali, hata WhatsApp, Twitter, Facebook, wapi, mitandao, kila mahali tu.
bado walikataa.
Na kama kuna wakati ambapo Roho wa Mungu anaongea na watu wake ni siku hizi ambazo yani tuna access nyingi, tuna namna nyingi ya kuelewa mapenzi ya Mungu.
Ni sasa hivi.
Yani hatuwezi kuja kusema kwamba hatukujua.
Hatukujua.
Yani ukisema hukujua katika kizazi hiki ambacho yani hata ukifungua kwenye simu yako unapata ka message fulani, wazo fulani, jambo fulani. Yani ukiwa tu sauti ya Mungu inasikika sana sana kuliko wakati wowote ule.
Katika siku za mwisho, Biblia inasema kuna baadhi ya dalili zitaonekana. Lakini pia Mama White akaongelea kuanguka kwa nyota. Sasa hapo zamani ni kuanguka kwa nyota kabisa, kwamba kuna nyota iliwahi kuanguka sehemu fulani, na kama ni je, ni kweli ilikuwa mwaka gani na ilikuwa ni wapi na ilichangia vipi katika kueneza Injili?
Ya wakati William Miller ambaye tunazungumza habari zake alipoanza kuhubiri Injili, alianza kuhubiri hasa hasa kurudi kwa Yesu mara ya pili mwaka 31 AD. Na baada ya miaka miwili huku nyuma kwa Mathayo kulikuwa imesema kwamba mojawapo ya dalili za siku za mwisho ni kwamba jua litatiwa giza, nyota zitaanguka na kadhalika. Biblia ilikuwa imesema hivyo. Tarehe 13 Novemba 1833 ndipo unabii ulipotimia. Kule katika nchi ya Marekani kukawa na giza, nyota zikaanguka. Kwa ni tukio halisi lililotokea la kihistoria tarehe 13 mwezi Novemba mwaka 1833 lilitokea tukio la ajabu kule katika nchi ya Marekani wakati nyota zilipoanguka. Na hili tukio hili lililotokea Marekani liliongeza idadi ya watu walioamini ujumbe wa William Miller, na liliongeza waumini, watu walioendelea kuamini juu ya kurudi kwa Yesu mara ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Na sasa katika ule mwaka 1844 kama vile mtasema katika kipengele fulani kinachokuja mbele yetu. Maana yani lilikuja liko related moja kwa moja na ule ujumbe ambao ulikuwa unahubiriwa kwamba Yesu anakuja mwaka 1844. Halafu wakashangaa na tukio lile la dalili lile nalo linatokea.
Nyota.
Kwa hiyo likafanya watu wengi wakaendelea kuamini Yesu, lakini tukio halisi lililotokea sio tukio la kubuniwa.
Aha.
Yeah.
Sasa katika kitabu pia Mama White ameongelea heri asomaye. Na tunao kwenye kipindi kilichopita, nadhani episode ya ngapi, tuliona maisha yetu yanatakiwa kuaksi kile tunachokisoma na kile.
Sawa.
Kwa nini Mama White anakazania kwenye usomaji heri asomaye katika kitabu hiki cha Pambano Kuu?
Ni kwa sababu kama hatutasoma tutakumbwa na giza la mafundisho ya uongo. Yesu anasema katika Mathayo 22 fungu la 29 kwamba mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uwezo wa neno la Mungu. Kwa hiyo Inakaziwa, inahimizwa, heri asomaye na hao wayasikiayo maneno ya unabii wa kitabu hiki na kuyashika, maana wakati ukaribu.
Asomaye.
Najua ndio maana pia tunahimiza kusoma, na ndio maana tunahimiza kusoma kitabu cha Pambano Kuu.
Mm.
Kuna heri, kuna baraka, kwa sababu kwa kusoma akili zetu zinafunguliwa.
Mm.
Kwa kusomwa akili zetu zinaamshwa, tunaamsha utambuzi. Yale mambo ambayo yalikuwa hayafahamiki kwetu yanafahamika, na tunajua mapenzi ya Mungu ni yapi na tunapaswa tuweze kuyatenda.
Nafahamu. Mhm.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa uchungu mkuu. Unaweza ukatuelezea kidogo kuhusu hilo?
Sasa hapo mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, ninakuomba sana kitabu hiki ukakisoma kwa bidii, hizo sura zilizotajwa 18 na 19 ambazo hasa ndio zinajenga mazungumzo yetu haya tunayosema habari ya uchungu mkuu.
Mm.
Habari hii ya uchungu mkuu huenda nitangulia kusoma fungu hapa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 10.
Mm.
Kitabu cha Ufunuo ni mojawapo ya vitabu vya unabii katika Biblia pamoja na kitabu cha Danieli.
Mm.
Sasa Ufunuo sura ya 10 nikianzia kusoma aya ya 9 inasema, nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo. Akaniambia, kitwae ukile, nacho kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali.
Mm. Mm.
Fungu la 10 linasema, nikakitwaa kile kitabu kidogo katika mkono wa malaika yule, nikakila, nacho kikawa kitamu kama asali kinywani mwangu. Na nilipokwisha kukila, tumbo langu likatiwa nini?
Uchungu.
Likatiwa uchungu. Sasa unaponiuliza hili swali la Biblia inapozungumzia au kitabu kinapozungumziwa kutiwa uchungu, maana yake nini?
Mm.
Ndiko kule ambako tunasoma wanasema kwamba the great disappointment, au kukatishwa tamaa kukubwa kuliko wahi kutokea.
Mm.
Na hiki hasa ndicho kitu ambacho ninapenda nizungumze. Huenda hata kama kuna katika mazungumzo mengine ya haya tuliyoyaanza yamesahaulika, lakini hiki ni kitu muhimu sana ambacho napenda mpenzi msikilizaji aweze kutoka nacho kuhusiana na William Miller.
Mm. Sawa.
Huyu William Miller alisoma unabii wa Biblia.
Mm.
Akasoma Biblia kama ambavyo tumetangulia pale kusoma pale mwanzo, alilinganisha andiko na andiko, akasoma na baadaye akaja kukutana na kitabu cha Danieli, akasoma kitabu cha Danieli chote.
Mm.
Alipofika Danieli 8 aya ya 14, hii naisoma maana tunazungumzia kutiwa uchungu.
Mm.
Alipofika Danieli 8:14 linasema hivi, naomba nisome fungu hili. 8:14 inasema hivi, anasema akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapo takaswa.
Mm.
Aliposoma haya maneno William Miller, katika ile hesabu ambayo umetaka kuniuliza juu ya hesabu za miaka, akachunguza akakokotoa kwamba huu nabii huu maana yake nini, unaotaja baada ya siku 2000 na mia ngapi?
Mhm.
Ni 300 ndipo patakatifu patatakaswa. Akaelewa kwanza katika ile kanuni ya mwaka mmoja kwa siku moja, kaja kuona kwamba kumbe hii 2300 inayotajwa hapa ni sawa sana miaka halisi 2000 na mia ngapi?
Mm.
300, ndipo patakatifu patakapotakaswa.
Mm.
Swali likaja kwamba hivi patakatifu patatakaswa, hesabu hii ilianzia kuhesabiwa wapi?
Mhm.
Akajifunza Biblia yake vizuri, akaja kuelewa katika unabii kwamba kumbe Biblia ilikuwa imefafanua kwamba hizo siku 2300 zinaanza kuhesabiwa ilipotokea amri ya kujenga upya Yerusalemu iliyotolewa na mfalme Koresh, ya kujenga upya Yerusalemu.
Mm. Jerusalem.
Akaja kuelewa kwamba amri ilitolewa kujenga Yerusalemu mwaka 457 BC, before Christ.
Mhm.
Kwa hiyo akahesabu kutoka huo mwaka 457 ambapo ndipo zinapoanzia kuhesabiwa siku 1200 1300 hadi zitakapokuja kuishia.
2,000.
Yeye William Miller akaelewa kwamba kutakaswa kunakozungumziwa hapa ni kurudi kwa Yesu mara ya ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Akahitimisha kwamba Yesu Kristo atarudi duniani mwisho wa siku 2000 2300. Na kwa mujibu wa kalenda hiyo ambayo sina muda sana kukotoa yote hayo, lakini kutoka mwaka 457 BC amri ilipotolewa ya kujenga upya Yerusalemu, ambayo ndio mwanzo kwa sababu hizi siku 2300 mpaka itakapotimia miaka 2300 halisi mbeleni, ilikuwa inakuja kufikia mwaka 1844.
44.
Kwa hiyo akapata wazo kwamba Yesu Kristo angerudi duniani mwaka 1844. Alisita kidogo, alikaa miaka miwili akisoma bila kuhubiri chochote na kuomba, lakini baadaye ikawa inakuja roho fulani inasema kwamba hubiri, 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 nenda kaambia watu, nenda kaambia watu, nenda kaambia watu. Shauku ya kwenda kuhubiri ikawa inafanya nini?
Inaongezeka.
Inaongezeka. Na mwisho ndipo akachukua hatua sasa ya kwenda kufanya nini? Kuhubiri. Akaanza kuhubiri kule Marekani ya kaskazini habari ya ujio wa Yesu mara ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili. Akahubiri kwa nguvu, wengine walikuwa na dhihaki, lakini akaanza kupata wafuasi. Akawa analinganisha, anasema kwamba mnionyeshe makosa nimekosea wapi. Maana anapowapeleka kwenye Biblia, kwenye kukotoa, na kwa kweli ilikuwa sahihi. Shida tu ambayo ilikuwa imekosea kidogo ni kuelewa kwamba kutakaswa kwa patakatifu kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili, lakini miaka na kalenda vyote vilikuwa vile vile.
Takaswa kwa sawa.
Kwa hiyo katika hali hiyo waumini wengi wakajiunga. Utakuwa unakumbuka kwamba hata huyu Ellen G. White ndio alikuwa mdogo, ndio alikuwa msichana wakati huo, na yeye akawa miongoni mwa wafuasi waliokwenda, alikuwa Baptisti, akawa miongoni mwa wafuasi ambao walikuwa wanaenda kusikiliza mahubiri ya mzee William Miller. Wakawa wanaenda anasikiliza mahubiri yale kila jioni, yuko wapi leo, anahubiri wapi, anahubiri wapi. Watu wengi wakajiunga. Kwa hiyo vuguvugu lililokuwepo lilikuwa linasema mwaka 1844 Yesu Kristo anarudi.
Yesu anarudi.
Mwaka 1844 Yesu Kristo anarudi. Hapo sasa ndipo watu wengi wakaacha mashamba yao, wakaacha shughuli zao, wakajipanga kwamba Yesu anarudi. Mwaka 1844 ukafika. Tarehe iliyokuwa imekusudiwa ikafika. Halafu Yesu akafanya nini?
Hakurudi.
Hakurudi. Yesu alipoacha kurudi, maana walikuwa wamekosea, jambo ambalo lilikuwa linafanyika sio Yesu Kristo alikuwa anarudi, lakini Yesu alikuwa anaingia katika huduma nyingine kama patakatifu patakatifu, kama mwombezi wetu, kama kuhani wetu.
Patakatifu
Ndipo ukatimia huu nabii ambao nimekusomea hapa kitabu cha Mathayo 10, kwamba yani Biblia inaposema kwamba kile kitabu kidogo kitakuwa kitamu mdomoni, kitakuwa kitamu kama asali, lakini kikiingia tumboni kitakutia nini?
Kichungu.
Uchungu. Huo uchungu mkuu ambao ndio unaitwa kukatishwa tamaa kukubwa. Wale watu wakaona aibu, maana Yesu hajafanya nini?
Hajarudi.
Yesu hajarudi duniani. Ndiko kunakoitwa uchungu mkuu ambao hawa wana marejeo, wana masario, watu waliosubiri kurudi kwa Yesu mara ya pili waliupitia.
Uchungu.
Lakini Biblia inasema lile fungu la 11, wakamwambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme, kwamba Yesu alikuwa haji mara ya pili. Na baadaye Roho wa Mungu akaendelea kuwafunulia wale watu, hawakukata tamaa, wakaendelea kuwa pamoja na Bwana, akaendelea kuwafunulia na wakatambua makosa yao, kwamba kumbe siku na saa ya kuja kwa Yesu mara ya pili, kama Biblia inavyosema kwamba haijulikani, lakini miaka hii haikukosewa, ilikuwa ni Yesu anaingia kama mwombezi, kama kuhani katika patakatifu patakatifu kule mbinguni.
Alikuwa anarudi. Haijulikani ndio. Patakatifu ndio sasa.
Lile kundi la wale wana marejeo wale wanaoitwa Waadventisti, na ndio maana ya Adventisti. Hili kanisa linaloitwa kanisa la Waadventista wa Sabato wanaitwa Waadventista. Ina maana watu wanaosubiri kurudi kwa Yesu mara ngapi?
Ya pili.
Mara ya pili, wana marejeo. Unaweza kuona kwamba hilo kundi hilo ndio likaendelea, na baadaye hata wakaendelea wakajifunza kwamba kwanza walikuwa ni watunza Jumapili, walikuwa hawatunzi siku ya Sabato. Lakini kumbuka kwamba zama hizo ndio zilikuwa zama pia za matengenezo, za uamsho, kuendelea kugundua mambo mengi ambayo kanisa la Rumi lilikuwa limesababisha. Kwa hiyo sasa zama hizo ndio watu wakaendelea kujifunza sasa ukweli wa neno la Mungu, hata Roho wa Mungu akawafunulia juu hata na Sabato ya Mungu ya siku ya saba. Lile kundi likaanza kutunza nini? Sabato. Hilo kundi lilipoendelea kutunza Sabato wakaendelea, ndio wanaitwa sasa Waadventista wa Sabato.
Wa Sabato.
Ile miaka 1863 ndipo hata likapata hili jina linaloitwa Seventh Day Adventist Church.
Adventist Church.
Wana marejeo, watu wanaomjua Mungu wakitunza Sabato ya Mungu ya siku ya saba, wana marejeo hawa ambao waliendelea. Kwa hiyo wakagundua pia hata makosa ambayo yalikuwa yamesababishwa na mapapa huko nyuma juu ya kutokutunza Sabato ya Mungu ya siku ya saba, hawa watu ndio. Kwa hiyo ilikuwa ni vuguvugu, ilikuwa movement kubwa ambayo mwanzishi wake alikuwa anaitwa William Miller. Na anafahamika sana katika nchi ya Marekani ya kaskazini kwamba alifanya nini? Alikuwa ni mtu ambaye alihubiri habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Yeye aliweka na tarehe kabisa, lakini alikuwa amekosea.
Mchungaji, wakati wa kipindi cha Nuhu, wale wakaidi ambao hawakuingia kwenye safina na wale ambao hawakuamini wanafananishwaje na wale waliokataa neno la Mungu wakati wa watu wa matengenezo?
Biblia inasema kama ilivyokuwa siku za Nuhu ndivyo itakavyokuwa siku zake za kuja mwana wa Adamu. Walikuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, wakifanya hivyo na hivyo. Baadaye hata siku ambayo Nuhu aliingia katika safina, baadaye ikaja gharika kubwa ikawakumba wote. Lakini pia Biblia inasema kwamba kama zilivyokuwa siku za Sodoma na Gomora.
Na
Kwenye ile miji ya Sodoma na Gomora, Biblia inafundisha namna ambavyo watu wakati wa Sodoma na Gomora waliendelea na maovu yao mpaka wakakijaza kikombe kikafunika. Kile kikombe kikajaa na mwisho wake wakaokolewa, aliokolewa Lutu na binti zake wangapi?
Lutu wawili.
Wawili, lakini mke wake aligeuka kuwa nguzo ya chumvi na yale yote aliyowapata pale. Sasa kipindi cha Sodoma na Gomora, kipindi cha Nuhu kinafananishwa na kipindi chetu hiki ambacho tunaishi, kwamba injili hii inapoendelea kuhubiriwa, wako ambao wanamwamini Mungu, wanatubu na kumchagua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kuna kundi lingine la watu ambao wanafanya mioyo yao kuwa migumu, wale ambao wakati Biblia inasema kwamba leo ukisikia sauti yake usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wako ambao wanaendeleza na maisha yao yale yale. Hawa watu wanafananishwa, hiki kipindi kinafananishwa kabisa kabisa na kipindi cha Nuhu.
Cha Nuhu. Okay, sawa. Sasa hivi inawezekana mtu kuwa mtu wa Mungu kuwa kipofu kwa yale yanayoendelea kuhusu mapokeo na mafundisho ya uongo?
Pale ambapo tunamchagua Yesu Kristo, pale ambapo tunaichagua Biblia, pale ambapo tunaamua kwamba kiongozi wetu wa kiroho, kiongozi wetu, mafundisho yetu tuweke katika Biblia, hapo ndipo tunaweza kuwa vipofu kwa mambo ya dhambi na tuko hai kwa mambo ya kiroho. Upofu wetu unaondoka tu pale ambapo tunakubali kufanya hii nuru na taa. Anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli, pale tunaposhikilia Biblia. Yeah.
Tukikumbushia ile sehemu ya ule unabii ambayo William Miller aliuongelea na kukokotoa ikafika siku 2300. Kuna sehemu mwandishi ameongea wakati umetimia. Je, ni ule wakati wa Yesu kuingia patakatifu pa patakatifu ama kuna wakati tofauti na ule ambao ulitimia?
Tunaposema wakati umetimia ni sawa tuna ule ujumbe wa malaika watatu. Yule malaika wa kwanza yule anasema katika Ufunuo 14 aya ya 6. Ngoja nisome na hiyo aya, ni vizuri kusoma neno la Mungu, kujibu swali kwa kusoma neno la Mungu. Lakini ni mwalike msomaji, msikilizaji, kwenye kitabu chetu hiki hiki sura ya 18 19 ya kitabu cha Pambano Kuu ambacho tunakizungumzia wakati huu, ndipo wanapoweza kupata picha kamili ya kile ambacho tunakizungumza. Lakini wakati unabii wakati unasema kwamba kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu ya Mungu imekuja. Inasema saa ya hukumu ya Mungu imefanya nini? Imekuja. Hapa kinazungumzwa juu ya hukumu inaitwa hukumu ya upelelezi. Kwa mpaka sasa hukumu ya Mungu inaendelea. Maana yake wale wote ambao wanakabidhi maisha yao kwa Bwana, wanatubu na kuungama na majina yao yanaandikwa katika kitabu cha uzima milele. Hukumu inaendelea. Na wale wote ambao wanamkataa Mungu, mwisho wa yote majina yao yanabakia katika kitabu cha moto wa milele. Kwa hiyo mpaka sasa hukumu inaendelea. Daftari la watakatifu linaendelea kuandikwa. Wale wanaokufa wamekata roho wakiwa watu wa Mungu, majina yao yanasoma kama ni wamekufa wakiwa watakatifu.
Majina nani?
Na wale ambao wanalala wakiwa katika dhambi, majina yao yanasoma kama majina ya watu ambao wamekufa katika dhambi. Kwa hiyo hukumu inaendelea, hukumu ya upelelezi inaitwa hukumu ya upelelezi inaendelea.
Bado inaendelea. Sawa. Mchungaji, nuru huwazukia wenye adili gizani. Adili maanake nini?
Adili ni kama usafi, tunaweza kusema unyofu, kuwa mwadilifu, kuishi katika kanuni za haki za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaposema kwamba nuru inawazukia ni sawa sawa na Paulo, na kile ambacho Nabii Isaya anasema, ondoka uangaze, kwa maana nuru yako imekujia.
Nuru yako imekuja. Okay.
Tunapaswa kuangaza nuru hii ambayo Bwana ametupatia kwa watu wengine. Hata hivi tunavyozungumza, mpenzi mtangazaji, hivi tunavyozungumza hivi ndivyo tunavyoiangaza nuru ya Kristo kwa watu wengine, hivi unavyotusikiliza hivi hivi. Na wewe msikilizaji, Ile nuru ulionayo, ule ukweli unaojua, nenda uambie wengine, nenda uangaze kwa wengine. Kwa namna hiyo utakuwa unaandaa wengi kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Tukiwa tunakaribia kufunga kipindi chetu, kipindi fulani kimepita tulisema huwezi kuhubiri neno la Mungu pasipo kusoma, pasipo kujua.
Ndio.
Sasa unaweza kuhubiri neno la Mungu pasipo kulielewa? Maana umelisoma, unalifahamu, lakini hujalielewa, ukalihubiri.
Hapana.
Inawezekana?
Tunapaswa kuelewa kile tunachokifundisha, kile tunachokihubiri. Pale ambapo tunataka kujaribu kuhubiri au kufundisha kile ambacho hatujakielewa, tutakuwa katika hatari ya kuwapotosha watu. Tunaweza tukawapoteza wengi. Maana kipofu akimuongoza kipofu mwenzie, watu wataingia gizani.
Utatumbukia.
Kwa hiyo tunachopaswa kufanya pale, hata tunapotaka kujiandaa kufanya mada au kwenda kufundisha au kwenda kuhubiri siku ya Sabato wapi, mtu ambaye ni mtu wa Mungu kweli, mtumishi wa Mungu kweli, anapaswa aende akajiandae kusoma sehemu anataka kwenda kuhubiri, kusoma vizuri, kuelewa vizuri, kama kuna magumu yote yakokotoe, apate majibu yake, ajiandae vizuri ili awe tayari kuliwakilisha neno la Mungu kwa usahihi kama linavyotakiwa kuwakilishwa. Asipojali hayo matayarisho, huyu mtu atakuwa katika hatari ya kwenda kuwapotosha wale wasikilizaji, wale watakaokuwa wanasikiliza.
Atawapotosha.
Badala ya kuwapeleka uzimani, atakuwa anawapeleka hukumuni, au atakuwa anawalisha, wanasema matango mwitu, matango pori. Atakuwa analisha kitu ambacho sio ukweli ambao unatakiwa, na mtu huyu atakuja kuwajibika katika siku ya mwisho, maana hakufanya kile ambacho alipaswa afanye.
Sio sawa. Kufa moyo mpaka kupata ushindi na maana gani?
Kufa moyo mpaka kupata ushindi ina maana ni kama kwa lugha nyingine ni kuendelea kuwa mvumilivu, kuendelea kudumu katika imani, kufa katika imani hadi mwisho, kutetea kweli mpaka mwisho, hadi kupata ushindi. Sijui kama ni neno hilo la kufa moyo ndio linaweza si kama unaweza kuliweka katika namna nyingine, lakini ninachojaribu kutaka kusema hapo ni nachukua ile namna ya mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Yeah.
Mchungaji, tumeona ule unabii wa mwaka 1844. Sasa ujumbe wa Miller wa kipindi kile ulifanana vipi na ujumbe wa wale wanafunzi wa Yesu waliokuwa wakihubiri nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa nani? Ulifanana vipi?
Ujumbe wa Miller ulikuwa unahubiri juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili ambako kulikuwa kunakaribia, na alikuwa anahubiri kule kule mwaka 1844. Na agizo la Yesu Kristo kwa wanafunzi wake ni lile lile kwamba nendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, maana saa ya hukumu imekuja. Ulikuwa unawaandaa kwa ajili ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Kwa ujumla, ujumbe wa mitume, maana waliona, utakuwa unakumbuka kwamba walipokuwa wanaondoka pale, Yesu alipokuwa anapaa mlima wa Mizeituni, walimuona mpaka wakaona wale malaika wawili waliokuja wakaambia kwamba huyu Yesu mlimuona akienda zake atakuja jinsi hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake.
Atarudi vivyo.
Kwa hiyo malaika wakatoka. Kwanza walikuwa wanahubiri vitu vikubwa viwili. Kwanza kuwadhibitishia watu kwamba huyu Yesu mliyemsulubisha ndiye mwana wa Mungu, ndiye Masihi. Lakini la pili, atakuja tena. Atakuja. Kwa hiyo na Miller alikuwa anahubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Wanafunzi pia walihubiri kuja kwa Yesu mara ya pili.
Kuja kwa Yesu mara pili.
Na ndio inaitwa tumaini la baraka. Na ndio injili ya milele inayopaswa kuhubiriwa kwamba Yesu atakuja. Miller amehubiri kuja kwa Yesu mara ya pili na wanafunzi wamehubiri kuja kwa Yesu mara ya pili. Na hata kanisa la Mungu la siku za mwisho linaitwa kuhubiri habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili.
Mchungaji, kitu gani katika siku hii ya leo ambacho hata kwa yule ambaye ndio amefungua sasa hivi runinga anaangalia akipate kwa ufupi kwa kile tulichoongelea siku ya leo wakati
Yaani kwa ufupi ambacho naweza nikakisema kwa mpenzi msikilizaji, kwanza tumejifunza habari za nuru kule Marekani, habari za William Miller alivyohubiri na kutangaza juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Lakini kwa ufupi, Yesu anakuja. Dalili za ishara na nyakati zinaonyesha kwamba Yesu anakuja. Hizi zinaitwa ni siku za mwisho. Yale yote yaliyotabiriwa na manabii karibu yote yametimia. Kile ambacho Yesu alikisema katika Mathayo sura ya 24 alipofungua pazia la kumuonyesha kwambia yote atakayotokea, nini dalili ya kuja kwako na mwisho wa dunia, yote yametimia. Unabii wa Danieli sura ya 7, sura ya 2, kitabu cha Ufunuo, vyote vinaonyesha kwamba tuko wakati wa mwisho. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, pamoja na yote tunayoyafanya, Lakini tunapaswa tuyaweke maisha yetu katika hali ya kujiandaa kwa ajili ya ujio wa Kristo mara ya pili. Na kujiandaa kwetu ni kuacha dhambi. Mungu atusaidie kuacha dhambi, kujipeleleza, kujichunguza, kuungama, kutubu, kujitoa kwa Mungu, kuishi kulingana na kile ambacho tumejifunza. Isibakie tu yale maneno ambayo tunayazoea, tunayasema kama sanaa, we mwimbaji, we mhubiri, lakini tukiishi kile tunachokisema, tunachokiamini, tunachokitetea sisi kama Waadventista wa Sabato. Na mwisho kabisa, pengine sijajua kama tunauliza swali lingine, lakini nisiache kukazia umuhimu wa kuwa na kitabu hiki kinachoitwa Pambano Kuu. Niseme kabisa, mpenzi msikilizaji unayenisikiliza, kwamba je, hivi unacho hiki kitabu? Umekisoma? Umekigawa? Una mpango wowote katika kuhakikisha kwamba hiki kitabu, haya yote ambayo tunazungumza ni kujaribu kukugusia tu kwamba kadiri inavyowezekana, muombe Mungu akusaidie upate kitabu cha Pambano Kuu, ukisome, ukieneze, na kiwe kwa ajili yako na wokovu wako kwa ujumla.
Asante sana mchungaji, unaweza ukatupatia ombi tufunge kipindi chetu.
Ndio. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa namna unavyoongea nasi kupitia katika kipindi hiki cha kuendelea kujadili juu ya neno lako. Na muda huu ninapenda kuomba kwa ajili ya mpendwa msikilizaji ambaye amefuatilia kwa makini tangu tulipoanza hadi mwisho. Tunaomba utubariki sote. Endelea kufungua akili zetu tuelewe mapenzi yako. Vipindi hivi viandae maisha yetu kwa ajili ya umilele unaokaribia kuja. Endelea kubariki studio hii na watangazaji wote, endelea kuwabariki na kuwawezesha kufanya kazi kwa bidii ili kiendelee kuwa kituo cha wokovu kwa kila mtazamaji na msikilizaji. Uwe nasi hadi utakapotupatia tena nafasi katika kipindi kingine, katika jina la Yesu. Amina.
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 Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kipindi cha Kitabu cha Dhahabu. Hadi kufikia hapo, kipindi chetu hakina la ziada siku hii ya leo. Ulikuwa nami Rebecca Dennis kama mtangazaji wako, nikiwa naye mchungaji Harold Lisi, mgeni wetu ambaye ni meneja wa HHES Jimbo Kuu Kusini mwa Tanzania. Na siku ya leo tumeangazia Injili huko Marekani, tukiangalia kuhusu William Miller, lakini pia tukagusia swala la unabii wa Danieli pamoja na Ufunuo, tukiangalia zile makokotoo kule kukokotoa miaka mpaka kufika mwaka 1844. Na pia tumegusia ni nini hasa kilikuwa kinatokea mwaka huu ambao ni Yesu kuingia patakatifu patakatifu kuwa kuhani wetu akituombea kwa Mungu. Kama una swali lolote, una maoni yoyote, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba 0692 35 86 65, 0692 35 86 65. Andika jina lako kisha uliza swali lako ama toa maoni yako. Maswali yote yatasomwa na yatajibiwa kulingana na tutakavyoongozwa na Roho Mtakatifu. Hadi siku nyingine, endelea kutazama vipindi vinavyoendelea hapa. Kwa heri.